Brilliant cross, guys, into the box. Dangerous. Somebody complaining about a push. Referee is not interested, guys. The Scottish goalkeeper anaanza game real quick. We have a run here building up for Scotland, guys. Will they be getting it? Nice, but a bit heavy. Oi, oi, oi. What a brilliant take, guys, on the cross. Inapigwa corner on the defending, manze. Somebody complaining on a push. Really?
Anataka apewe hiyo, ashaipewa wapi?
Kwani hajui World Cup ni serious?
Anaonanga hizo zikipeanwa wapi?
Ni mbaya, ni mbaya, guys. So let's see the corner happen for Scotland, guys. Say hi on the chat. Welcome on board. Football is happening, guys. Say hi on the chat as we are about to clock the first hour, the full 60 minutes, guys, on the fixture so far. Kichwa inapigwa hapo, guys, to protect. Wenzetu walikuwa wameotea, inakataa. Shangaa referee, si umeona venye niko na experience. Anawageuza kuwageuza.
Na ana wanacheza game mbaya.
Contact, wanapiga contact ile mbaya.
Wanajaribu wana recover na ubaya na nini, kuna mambo. Scotland tuone kama watapata so far wamepata yellow cards kadhaa. Hawataki kupitwa. Huu ndio experience. Haiti with the ball, they go again. Remember they are trailing 1-0. Only goal by McGinn. So Haiti on the attack, experience with an experienced cross. Unfortunately goes straight outside. It's a throw-in for Scotland. Robertson to take it. So we have a substitution for Haiti. Didson coming off now. Mzafiti, he has had a good game. The Haiti number 11, Didson. Shout out to him. Mzafiti coming off. Hopefully we'll see more of Didson action in their second game. So Scotland attacking, McGinn on it. Remember, Haiti play Brazil next.
Na hiyo ni kichapo hiyo.
Wanaenda kuhesabiwa.
Hapo washachapwa jo. Wajaribu ku recover hii. Hizo wasihesabu, hizo zimeenda.
Recover hii.
3 points gone.
Za kina Vini.
Avini ya draw tena, nyi mjue tu hivyo, ataanza kuwa frustrated.
Na Rafinha pia hata kubali.
Another frustrated. Oh, watu very aggressive when it comes to competition. It's crazy, gang. So composure, guys, on that set piece for Scotland. Referee anasema man, he didn't like it. Sema karibu wapite na referee, guys, on trying to defend that one. Lukaku anaingilia kati.
Ajitetea.
Sema man, mi sasa mimi nahusika aje referee. Yeah. So we have Haiti ball, guys, and make sure wacha tupige ka drop. Referee anaendelea, kazi inaendelea, guys. So say hi on the chat, guys. Tell us where you're watching us from. Who are you supporting? Is Haiti? Is Scotland? Is McTominay?
I'm supporting McTominay to score. Afunge in the World Cup, that is.
Si lazima hii game, but akitaka kufunga hii game pia. But I want to see a goal from McTominay. Alafu Haiti, Isidor kama bado sidhani, I think bado ama alitolea bado hako. I'll support Isidor to score in the World Cup too. Haiti wasitoke hivo. Make sure you score for your country before you are knocked out. So throwing for, is it Scotland? Yeah, Haiti with Haiti defending and
Umeona anakaa familia wewe.
haya kona sura familia.
Nakaa ule mori wa Bournemouth na ule Ryan.
Oh, Ryan, niliona alikuwa bench, atakuwa tutamuona, sijui kama atacheza sana though. Labda game za team B, huyo Ryan. Ryan sijui kama atacheza sana hii World Cup.
Ako huku?
Niliona alikuwa kwa bench ya Brazil. Na si huku, I mean kwa ule Ryan, huyo Ryan
Oh. Sijui atapata nafasi kweli kaa Neymar anapigania.
bana
Ni kubaya.
kubaya.
Kubaya sana.
But at least ako kwa squad, so I mean yeah, kwa squad ya Brazil. Sure na appreciate.
Interesting. Bana anasikia fiti ni aje. Anashangaa ile lineup ya Neymar mimi na make it aje. How? Richa yuko.
Bana kina Antony hayuko, Richarlison hayuko.
Bana. There is no light in the Brazilian squad. Iluminado. Tutatumia ya Vini. Ni mbaya sana guys. Powerade pia is another sponsor. Tunataka tujue Powerade ni nani. So as that is happening guys, we have Haiti on the ball. Build up kidogo on the attack guys. Steps, switching and turning guys to find some space guys to play on the pass. Zinakuwa zinapigwa hapa na Haiti. Technical unaweza dhani ipo favor. Brilliant take guys on the cross. Too heavy on the touch. Striker angefika before the goalkeeper. And it's a save guys for Scotland. We continue on that guys, and the ball is in contention guys. Referee says somebody should be coming and go. Water break before time? Hapana. Water break inafaa ikuwe 67, 68 actually. Guys, tunaenda water break dakika 66. Nye commercial wameitisha.
Ref ana take advantage.
66 ni mapema jo guys. Tukirudi dakika 70 zone dakika 4.
Ref ana take advantage. Anasema ana jump in juu watu wamenini, juu watu wametake a break, anasema take a break.
We go on a break guys. Tuko na ka-ad kidogo, Sportybet and the rest of the squad wanaongea na sisi, wanatuambia have you invested?
Umewekeza.
Ziko wapi nera zako mwanangu? Where is your rupees?
Damson. So halftime guys. I mean at halftime hydration break. Sorry.
Si unaona ni kushow.
Bana, mkishaona ad inakaa tu break saa.
Si ndio man? Hata si nino akili zetu zishazoeaga. Jo, ukiona ad unajua tuko half time.
Hakuna game, ngoja dakika zako 15 saa ziishe.
Hebu niambie man, unaenda kugeuka hivi unashangaa ad imeshuka aje katikati ya game ati dakika ya 70.
Unashangaa iko wapi game?
Unaweza toka ukienda loo. Unarudi unapata ad udhani game imeisha.
Karibu umalize hiyo story.
Bana, dakika ya 70 kama umetoka unaenda unarudi unapata ama channel walibadilisha hiyo mambo. Crazy guys, crazy crazy. So F1 pia wanatupiga advert moja safi on the broadcast.
Nasema thank you very much. Heineken pia na sukuma yake safi. So guys, we are in Hollywood. It's the FIFA World Cup 2026 in the Americans. Nataka tuone venye itakuwa. Dedicated channels ni kaa zote. 11th to 19th July, guys. Brace up.
Brace up for the tournament. Nakuja ikiwa hot. 104 fixtures over a month in the tournament.
Ni noma sana.
McGinn finishing up on the hydration.
Bana, naambiwa yeye ndio amebeba hapa. Yeye anaambiwa wewe ndio umefunga, tufanyie kitu.
Yeye ndio manager. Yeye ndio anabeba team. McTominay amepotea.